Bwana anao uwezo kunipa wokovu.
Kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
namsifu Bwana. Oh, kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Sema viumbe
Viumbe vipya naona damu inaanguka.
Imeharibu
Imeharibu uovu ulivyodhulumu.
Oh, viumbe
Viumbe vipya naona damu inaanguka.
Imeharibu
Imeharibu uovu ulivyodhulumu.
Oh,
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa
msifu Bwana.
Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa
Msifu Bwana.
Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Oh, kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
kweli nizame Kweli namsifu Bwana. Tuseme sote, naondoka kutembea.
Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu.
Na moyo safi.
Na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu.
Kweli naondoka.
Naondoka kutembea.
Mimi namsifu Yahweh.
kuoshwa Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Oh, kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa
mimi nizame, nizame, kweli namsifu Bwana.
sifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Oh, oh, kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa
mimi nizame, nizame, namsifu Bwana Yesu.
sifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Hakika ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Kijito chenye utakaso ni kile kijito chenye damu ya Yesu. Mungu wa mwanzilishi ni mwema katika maisha yetu. Hakuna Mungu mwingine kama yeye. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Tuimbeni neema, ni neema ya ajabu kuwa ndani yake Mungu wa mwanzilishi.
Neema ya ajabu wanadamu,
Ni neema yake Mungu wa mwanzilishi
Bwana Yesu kumjua Yesu kwa msalaba.
kumjua. Sema ni neema,
Neema ya ajabu kupakwa na damu
ni neema ya Mungu wa mwanzilishi sisi kuwa hai siku ya leo. Na Bwana Yesu
na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba.
kumjua kweli ni neema. Tupaze sauti zetu tukisema ni neema, maana hakika ni neema yake Mungu wa mwanzilishi
Neema ya ajabu kupakwa na damu
na Bwana Yesu.
na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba.
Hakika ni neema. Ukitafakari maisha yako kwa kweli ni neema.
Neema ya ajabu kupakwa na damu
Wewe kuishi siku hii ya leo ni neema. Na Bwana Yesu
na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba.
oh, kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa
kweli nizame, kweli namsifu Bwana.
sifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Tunyoshe mikono yetu juu tukiwa tunamtukuza Mungu wa mwanzilishi. Oh, kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
kweli nizame, namsifu Bwana. Imba kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata
nizame, namsifu Yahweh. Namsifu Mungu wa mwanzilishi siku zote za maisha yangu.
Mahali ulipo, shukuru Mungu kwa pumzi ya uhai siku hii ya leo, kwa jinsi amekuwezesha, amekupa amani. Wangapi wanatamani kuiona siku hii ya leo, lakini hawakuwezeshwa. Mimi na wewe tuko hapa tunatakasika kwake huyu Mungu wa mwanzilishi. Tujizamishe kwake Mungu wa mwanzilishi, tujizamishe kwa maombi kwake Mungu huyu wa mwanzilishi. Anaenda kujibu maombi yako, anaenda kukupa haja ya moyo wako. Usiangalie matatizo ulionayo, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwema, yeye anastahili sifa na heshima na adhamu. Sifa zote ni zake. Uwepo wa Mungu ni mzuri katika maisha yetu.
Hoped for.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapo tu
We are right there.
na kituo cha Mungu.
And the center of God, you truly have faith, but the center of God, for you to talk to God, for him to hear your prayer of faith, is your soul.
Una imani kweli, lakini kituo cha Mungu cha wewe uzungumze na Mungu hata asikie ombi lako la imani hilo, ni roho yako. Amen.
Amen.
Imani uwe nayo na rohoni mwako uwe na amani.
You should have faith, and in your soul too, you should have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na neno na mtu.
You should not have anything against anybody.
Moyo ulio safi, moyo usio na neno na mtu, uliosamehe, uliosamehewa, na moyo uliosamehe
A pure heart. A heart that does not have anything against anybody, that has forgiven, that has been forgiven, and a heart that has forgiven too, and faith.
na imani. Maana moyo wa mwanadamu ndicho kituo cha makutano ya Mungu.
Because a human being heart is a center for the gathering of God.
Hata ukawa na imani kubwa namna gani, lakini roho yako imejaa ugomvi, imejaa uchungu, huna amani, una vita na yule, umejaa manunguniko, imani yako si kitu.
Even if you have very great faith, but your heart is full of wrangles, is full of bitterness, you don't have peace, you have war towards that person, you are murmuring, your faith is nothing.
Sarafu yako hiyo imechafuka,
Your currency is defiled.
imezeeka.
It's old.
Amen.
Amen.
Lakini sarafu yako ya imani iandamane na moyo wako ambao umesamehe.
But your currency of faith, it depends on your heart that has forgiven.
Huna neno na mtu,
You have nothing against anybody.
iwe ni jirani yako, ni mumeo, ni mama vyaa, ni mkaza mwana, ni mjukuu.
Be it your neighbor, be it your husband, or the in-laws, or the daughter-in-law, the grandchild.
Amani, imani, sarafu yako ya imani itafanya kazi.
Peace. Your currency of faith will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata kama una imani kubwa namna gani, lakini moyo wako umejaa chuki na uchungu na mkeo na bosi kazini, umejaa manunguniko, hata ukaomba usiku kucha, hata ukachukua saumu ya mwezi mzima, lakini makutano ya Mungu ni rohoni mwako.
But even if you have so great faith, but your heart, you are full of bitterness and hatred, and towards your boss at work, you are murmuring. Even if you pray the whole night, even if you fast for the whole month, but the center of God is in your soul.
Je, una amani?
Do you have peace?
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo mawili haya.
Two things.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo tusomee Waebrania yetu hiyo 11:6.
So read for us Hebrews 11:6.
Imekwisha, imekwisha, tumepata amani.
It's finished and it's finished. We've got peace.
Yeye alimaliza kazi.
He finished up the work.
Amen.
Amen.
Kazi alimaliza, imebaki imani
He finished the work. What's remaining is faith.
kabisa.
Indeed.
Ndio anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
That's why I say, without faith, it's impossible to please him.
Amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Him who goes to God must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila amwendeaye Mungu lazima awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Everyone who goes to God must be sure that he is, and he rewards those who seek him.
Haleluya. Hakika moyoni mwako kwamba Bwana Yesu alichukua dhambi zangu.
And the certainty in your heart that the Lord Jesus took my sins.
Waweza kuwa unaziungama kila Jumapili, hata hivi uko tayari tumalize ibada uone mhubiri, na ni kila Jumapili, lakini umenyang'anywa hakika.
You may be confessing every Sunday. Right now you are ready after the service to go to the, and it's every Sunday. But to be denied the certainty.
Maana unaamini kuungama kwako, humwamini yeye aliyechukua dhambi zako.
Because you believe in your confession. You don't believe in him who took away your sins.
Amen.
Amen.
Unabidii kweli kila Jumapili kuona mapasta kila Jumapili, lakini unajiamini wewe, humwamini yeye aliyezichukua dhambi zako.
You are diligent every Sunday, meeting the preachers every Sunday. But you believe in yourself. You should believe in him who took your sins.
Ukienda nyumbani usipoona ile shida yako imeondoka,
When you go home, if you don't see your problem gone,
unarudi kujihukumu kwamba labda zile dhambi zilikuwa sizo.
then you condemn yourself. Maybe you confessed wrongly.
Yale niliyoungama yale yaonekana sio yalileta huu ugonjwa.
Whatever I confessed, maybe not the right.
Unazikana tena hizo dhambi.
You are keeping them again.
Huna haka kwamba Yesu amechukua,
You're not sure that Jesus took away
maana umekosa imani.
because you lacked faith.
Unamwendea kweli Mungu, unamwendea kweli Bwana Yesu katika kutubu dhambi, lakini huna imani, unajiamini wewe.
You are going to God truly. You are going to the Lord Jesus in repenting sin, but you don't have faith. You believe in yourself.
Naye alisema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anaziondoa na kutusafisha na udhalimu wote.
And he said, when we confess our sin, he is so faithful and righteous, he'll remove them and cleanse us from all injustice.
Uamini hivyo, hata kama shida haijaondoka, unaamini dhambi zangu Bwana Yesu amezifuta, nimesamehewa.
You believe that way. Even if the problem is still there, you believe the Lord Jesus erased my sins. I'm forgiven.
Haijalishi dhiki iko pale, haijalishi tatizo liko pale, wewe unachangamuka kwamba Yesu amesamehe.
It doesn't matter the trouble is still there. It doesn't matter the complication is still there. You cheer up that Jesus has forgiven me.
Amani hiyo na kuchangamka huko na furaha hiyo na shukurani hiyo, kesho vitakuwa vyako.
That peace and that cheerfulness and that joy and that gratitude, tomorrow they'll be yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wanajiamini wao, hekima yao ya kuzungumza mambo yao.
Many believe in themselves. All your wisdom to share your stuff. Okay?
Anasema leo nimenena kabisa vizuri, hata pasta leo umehubiri si vile, lakini leo kweli umenigusa.
You say, today, I've truly spoken everything. The preacher today has preached extraordinarily. But today, it really touched me.
Amen.
Amen.
Unajiamini wewe, umwamini Mwokozi aliyechukua dhambi zako, utafikia wokovu.
You believe in yourself. You don't believe in the Savior who took your sins. You won't attain salvation.
Shetani atakufanya uwanja wa matatizo,
The devil will make you a field of complications because you believe in yourself, not the Savior.
maana unajiamini wewe si Mwokozi. Mwamini Bwana Yesu aliyemwaga damu na akasema imekwisha, imekwisha, imebaki imani,
Believe in the Lord Jesus, who shed the blood and said it's finished. It's finished. What's remaining is faith.
ndiyo sarafu ya kupata mema ya Mungu.
That is a currency to attain good things.
Tusomee Waebrania hiyo 11:6, alafu urudi hapo mstari wa kwanza.
Read for us Hebrews 11:6. Then we go to verse 1, Hebrews 11.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Amen.
Amen.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini.